Usiloweza? Jambo gani hilo usiloweza? Ni jambo gani hilo usiloweza? Ni jambo gani hilo? Enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana ni jambo gani kwako linaweza kuwa ni gumu, lakini mwambie Bwana asubuhi ya leo ako tayari kubadilisha. God is here and there is nothing that is too hard for him. Just go before him. Present your request to him. Is he want to change it now. Anaweza badilisha maisha yako siku ya leo. There are some things you are battling with, but our God today wants to change it in the name of Jesus. Just go before him. Mwambie tu Bwana, nimekuja mbele zako. I need you to change my life forever. I need you, Lord, to transform me, King of Glory. Ya kwamba nikufanane Bwana, ya kwamba nikae kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Father, we have come in the name of Jesus. Maybe uko mara hapa, kuna mambo ambayo unaitarajia Bwana akakufanyia, wewe mwenyewe umeshindwa, unajiuliza, je, ni lipi ambalo nitalifanya? Ni wapi nitaanzia? Our God is here today and he will drop an idea in your life. Just be ready to submit unto him. Just be ready to submit unto him. And let my Father as a man, mimi nimefika mwisho, but my Father, I want you, Lord, now to take over in my life. In the name of Jesus Christ. Peter and the other colleagues walipokuwa wakishika samaki, the Bible says they tried, they tried, but they found none. But when Jesus came in their life, they catch numerous fishes. And today that God is here today. You have been doing in the name of Jesus. You have been doing for all the past months. But today God wants to transform your life. Just go before him and just say, surrender to him. Mwambie tu Bwana, I have come the way I am. Nimekuja mbele zako jinsi nilivyo. Unibadilishe Bwana, unibadilishe Mfalme, unibadilishe Bwana, univalishe Bwana mavazi ya heshima. In the name of the Lord Jesus Christ, God, may you change my life. Shalabakuzialaba. Just pray in the name of Jesus. You can pray the Holy Ghost. You can pray the Holy Ghost. God is here. He wants to transform your life. He wants to meet you. He wants to meet you. He wants to change your life. He is here today. Our God is here today. Our God is here today. Just surrender to him. Surrender to him. Rikalabayandu zatalaba. Sheketelebayandu ribayanta. In the name of Jesus Christ, what is here? God is here. God is here. As you surrender to him, he wants to change your situation now. He wants to change your situation now. Father, we welcome your name. We welcome your presence. Your God, change our situation now. Ni jambo lipi hilo ambalo linaweza kushinda? Hakuna jambo gumu kwako Bwana, hakuna jambo gumu kwako Jehova. Tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Bwana. Kama washirika, kama Wakristo, ningependa tuende tu mbele za Bwana, tulilie tu Bwana kwa ajili ya hii taifa. Kuna mambo shetani amechukua usukani, ameteka nyara. Shetani amechukua vijana, ameanza kuharibu, lakini Bwana anaweza badilisha. Hata watoto wetu hawataingia katika vurugu ambayo imeharibika. Bwana atawaokoa, hata taifa letu watu wataokolewa kwa jina la Yesu Kristo. I just want to pray for the peace of God in our nation. There is nothing that is too hard for God to change in the name of Jesus. There is That is too hard for God. Tumekuwa tukiona vile mambo ilivyo, tumekuwa tukiona vile mambo ilivyo. But our God will change our nation. Our God will change our nation. Our God will transform our nation. In the mighty name of Jesus Christ, there is nothing that is too hard for him.